Wa Tanzania, wananchi na raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania popote mlipo ndani na nje ya nchi yetu, wanachama, wapenzi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, marafiki wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda wa Kusini mwa Afrika, Umoja wa Afrika na katika jumuiya ya kimataifa kwa ujumla. Kama ambavyo imekuwa jadi ya nchi yetu, siku ya Jumapili ya mwisho ya mwezi Oktoba wa kila mwaka wa tano, sisi raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupiga kura ili kuwachagua viongozi wetu wa ngazi mbalimbali. Sasa kipindi hicho kimewadia. Huu ni mwaka wa uchaguzi, na tarehe 25 Oktoba ya mwaka huu, Jumapili ya mwisho ya mwezi huo, sisi wananchi katika wingi wetu tutafurika katika vituo vya kupigia kura katika sehemu mbalimbali za nchi yetu kwa lengo la kufanya hiyo sala ya raia walio huru, yaani kuchagua viongozi wetu. Kama ambavyo nimewahi kugusia siku za nyuma, sasa napenda kuwataarifu rasmi kwamba nimetangaza rasmi nia yangu ya kugombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Tayari nimeshawasilisha taarifa rasmi ya kutangaza nia hiyo kwa katibu mkuu wa chama chetu kama ilivyoelekezwa kwenye maelekezo yake kwa wanachama wa chama chetu. Nina wajibu wa kutaja kile ambacho kimenisukuma kutaka kugombea nafasi hii ya juu kabisa ya uongozi katika mfumo wa kikatiba wa nchi yetu, yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano. Endapo nitachaguliwa katika nafasi hii ya juu kabisa katika nchi yetu, nitatii, kulinda na kuhifadhi mfumo wa vyama vingi vya siasa kwa kuondoa vikwazo na vizingiti vyote vya kikatiba, kisheria na kiutendaji vinavyozuia wananchi kufurahia haki zao zote za kidemokrasia. Katika uongozi wangu, mazuio ya mikutano ya hadhara na maandamano ya kisiasa ya wananchi, wawe kwenye vyama vya siasa au katika taasisi zao nyingine, yataondolewa. Kazi ya vyombo vya usalama itakuwa kulinda mikutano na maandamano hayo badala ya kuwa vyombo vya kudhibiti wapinzani wa kisiasa wa chama na serikali iliyoko madarakani. Endapo nitapata ridhaa ya wananchi kuwaongoza kama rais, nitarudisha hadhi, heshima na madaraka ya bunge letu kama mhimili huru wa dola wenye mamlaka yanayolingana na ya serikali ndani ya mipaka yake iliyowekwa na katiba. Nitaondoa vikwazo vyote vyote vya kikatiba, kisheria na kiutendaji ambavyo vimelizuia bunge letu kutekeleza wajibu wake wa kuisimamia na kuiwajibisha serikali na kuwawakilisha wananchi. Nitaondoa kifungo na mateka iliyowekwa katika mahakama zetu. Nitaheshimu uhuru wa mahakama. Nitaheshimu nafasi ya mahakama ya Tanzania na majaji na mahakimu na watendaji wote wa mahakama katika kutekeleza wajibu wao wa kutenda haki bila upendeleo, chuki wala. Ndugu zangu wananchi, kuna haja ya maridhiano ya kitaifa. Mahatma Gandhi, mwasisi wa taifa la India, aliwahi kusema, jicho kwa jicho itatufanya wote vipofu. Makosa mawili hayatengenezi jambo moja la haki, kama ambavyo waongo wawili hawatengenezi mkweli mmoja. Ninaamini kwamba matatizo makubwa na ya msingi ya matumizi mabaya ya madaraka na uonevu waliofanyiwa wananchi hayawezi kutatuliwa kwa kulipiza kisasi dhidi ya wale waliotutesa na kutukandamiza. Visasi ni upanga wa walio waoga na dhaifu, sio ngao ya walio jasiri. Kwa hiyo, kama rais, serikali yangu haitalipiza kisasi kwa Vya mabaya mengi ambayo wananchi wetu, mimi mwenyewe na viongozi na wanachama wenzangu wamefanyiwa na utawala huu na hata serikali za nyuma. Badala ya kulipiza kisasi, serikali yangu itarudisha, kujenga na kuimarisha mapatano na maridhiano ya kitaifa yatakayojengwa katika misingi ya ukweli juu ya makosa yaliyofanyika, msamaha kwa watakaotubu makosa yao na fidia kwa wahanga wa makosa hayo. Ndugu zangu, nitaendelea kufafanua masuala haya na mengi mengine katika siku, wiki na miezi inayofuatia na wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu, endapo nitapata ridhaa ya chama changu ya kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano. Itoshe tu kusema kwa sasa kwamba ninaamini ninazo sifa zote stahiki za kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kwa zaidi ya miaka 20 nimetetea haki na maslahi ya wananchi wa Tanzania katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Nilikuwa wa kwanza kupigia kelele ukandamizaji mkubwa na dhuluma waliokuwa wanafanyiwa wananchi wa maeneo mbalimbali ya nchi yetu yenye utajiri wa madini. Nilikuwa wa kwanza kuonyesha matatizo makubwa yaliyoko kwenye sekta ya madini na maeneo mengine ya rasilimali asili za nchi yetu. Kwa miaka 7, ndugu zangu, ninafahamu kwamba baadhi yenu mna hofu kubwa na ya halali kabisa juu ya mimi kuwa na sifa za kikatiba na kisheria za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano. Hii ni kufuatia uamuzi wa Spika Ndugai wa kunifutia ubunge mwezi Juni ya mwaka jana. Nitalitolea suala hili ufafanuzi wa kina wa kikatiba na kisheria endapo utahitajika. Itoshe tu kusema kwamba mtu anayekosa sifa za kugombea urais au ubunge kwa kukiuka masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ni yule tu ambaye amepatikana na hatia ya kukiuka sheria hiyo na chombo pekee kilichoanzishwa kwa mujibu wa sheria hiyo, yaani Baraza la Maadili. Katika utumishi wangu wote kama kiongozi wa umma, mimi sijawahi kutuhumiwa, kushtakiwa, kuitwa kwenye shauri, kutolewa ushahidi wowote dhidi au kwa niaba yangu na kuhukumiwa na baraza hilo la maadili kwa kosa lolote lile chini ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Aidha, sijawahi kutuhumiwa, kushtakiwa, kuitwa kwenye kesi, kutolewa ushahidi dhidi au kwa niaba yangu, kuhukumiwa na kuadhibiwa kwa kosa lolote lile linaloweza kunifutia sifa za kugombea nafasi yoyote ya uchaguzi wa umma kwa mujibu wa katiba na sheria zetu za uchaguzi. Spika Ndugai ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Hata hivyo, licha ya dhamana hiyo kubwa ya uongozi aliyonayo kitaifa, yeye siyo baraza la maadili na wala sio mwenyekiti wake au mjumbe wake. Kwa sababu hiyo, uamuzi wa Spika Ndugai wa kunifutia ubunge haujaniondolea sifa za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au nafasi nyingine yoyote ya uongozi. Naomba nimalizie. Nelson Mandela, rais wa kwanza wa Afrika Kusini huru na ya kidemokrasia, alisema maneno yafuatayo siku alipoapishwa rais wa nchi hiyo tarehe 10 Mei 1994, na nukuu, "Isijetokea kamwe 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 kwamba nchi hii nzuri itashuhudia tena ukandamizaji wa mtu dhidi ya mwenzake na kubebeshwa dharau ya kuwa fungo wa kimataifa." Nchi yetu ni nzuri sana, na kwa sababu hiyo maneno haya ya Madiba yanaihusu Tanzania yetu kwa sasa. Nawashukuruni sana kwa uvumilivu wenu na Mwenyezi Mungu awape baraka zote. Asante.